Waliotoka maeneo mbalimbali. Kuna viongozi wa staff wa vijana. Mjue mimi nina tuseme maslahi binafsi na vijana, kwa sababu mimi uongozi wangu umeonekana nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema. Baada ya kuwa diwani wa kata Tarime mjini, nikagombea nikawa mwenyekiti wa vijana, ndio nikaanza kuonekana na mimi kuzungumzika, nikawa mbunge, na leo safari hii inaendelea. Kwa nina viongozi wa vijana hapa. Nina rafiki yangu Sosopi. Sosopi njoo. Sosopi huyu ni Mmasai, lakini ni Mmasai wa Iringa. Sasa Masai wanatoka kaskazini, lakini yeye anatoka nyanda za juu kusini. Huyu baada ya mimi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana, yeye ndo alifuata kuwa mwenyekiti wa vijana. Na ni kijana msomi, lakini amevumilia kwenye upinzani. Kuwa kwenye upinzani kuna changamoto nyingi sana. Kuna wakati watu tu unamwangalia anataka kukudharau, unamwangalia sasa huyu ananidharau kwa nini? Kwa sababu tu eti wewe hauko CCM. Hata inawezekana unamzidi akili, unamzidi elimu, lakini anataka kujifanya tu eti kwa sababu yeye ni CCM, yeye sasa ni mtu special. Lakini hawa vijana, huyu ana degree yuko humu. John Pambalu njoo, Twaha njoo, Kaunya njoo, wale wote walio staff. Hawa ni viongozi wa vijana. Nitawapa nafasi pale nani watasema. Mwalimu John Pambalu ndio ametoka hivi karibuni. Nice naye alikuwa kiongozi wa vijana. Huyo anaitwa Nice Gisunte, ni mkulia wa Dar es Salaam. Tamanyirigi kulia tenganimwe. No maono mzee Rukiusi Gisunte, rafiki sana wa baba yangu. Sijui kama mzee Rukiusi yuko hapa. Baba jaje? Hajaja. Okay. Kwa hiyo baada ya huyu akafuata huyu. Ndio akawa kiongozi wa vijana. Na huyu ndio alikuwa katibu mkuu wa vijana. Baada ya nani kuondoka, maana sababu baada ya Nusrat kuondoka. Na huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana baada ya alikuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo kwa katiba yetu alipoondoka Patrobas Katambi alikimbia. Huyu akakaimu, baadaye akapitishwa na baraza kamati tendaji ya vijana, akawa mwenyekiti wa vijana. Huyu anaitwa Twaha Mwaipaya, alikuwa katibu mwenezi wa vijana wa taifa. Na huyu anaitwa Nice Gisunte. Hawa wote hakuna mtu ambaye hajalala gerezani. Twaha amekaa gerezani mwaka mmoja na kitu. Ulimaliza mwaka bila sababu, kwa sababu ya mageuzi ya nchi. Kwa hiyo nimetaka niwape special thanks kwa kuja, na ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Wapo viongozi wengine kutoka maeneo mbalimbali. Gwamaka Mbugi, simama. Njoo bana wakuone. Unajua wewe naye ni keusi, unaweza usionekane. Zakaria Obadi, Hilda, wengine wote njooni, njooni, njooni tu niwatambulishe hapa. Huyu anatoka Mbeya. Haya, alikuwa kiongozi wa vijana. Alikuwa kiongozi wa vijana, si ndio? Wa mkoa. Na baadaye akawa katibu wa Chadema kanda ya kati na baadaye kanda ya Nyasa. Huyu anaitwa Zakaria. Alafu akawa kwenye baraza la vijana la Afrika nzima, inaitwa Young Dua Democratic Union of Africa. Yeye alikuwa mjumbe kwenye bodi hiyo. Mimi lakini nilikuwa ya dunia, International Young Democratic Union. Huyu anaitwa Zakaria Obadi, mpaka sasa ni katibu wa kanda ya Victoria yenye mikoa mitatu, mkoa wa Geita, Mwanza na Kagera. Huyu Hilda Newton naye anatoka Dar es Salaam. Aliwahi kuwa mkimbizi wa kisiasa kipindi cha Magufuli, akakimbia nchi sababu tu anaandika kwenye mitandao, binti mdogo, lakini naye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Temeke na amekuwa kiongozi wa vijana na sasa ni mjumbe wa baraza kuu la chama ile sisi wanayoita NEC. Sisi ni vijana wadogo wadogo, lakini akili nyingi ndio hawa.
Huyu anaitwa Adams Chagurani, alikuwa diwani kata ya Igoma na alikuwa mwenyekiti wa vijana kipindi mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana na viongozi wengine wote. Deogratias Mahinyila njoo. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa vijana wa sasa hivi. Sasa usikaone hivi kadogodogo, kuna shule ya kutosha. Huyu ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa unapata degree ya sheria, baadaye tena unapata uwakili. Kuna watu wamesoma pale law school miaka 20 hapati uwakili, lakini haka jamaa kadogo kabisa kwa umri ni wakili. Na mbaya zaidi anatoka Dodoma. Sasa ni mgogo. Ndugu yake Job Ndugai. Lakini ni kijana mzuri, naye akiwa anagombea udiwani wakamfanyia hujuma, akapinga matokeo, wakamweka ndani akakaa miezi 6, wamfungulia kesi mbaya na baadaye wakamwachia. Sasa kama mchungaji alivyosema, siku zetu duniani hapa zinahesabika tu. Unakaa na mtu unamzuia maisha yake, furaha yake kwa miezi 6, na wewe huna uwezo wa kuzungumza na Mungu amuongezee afanye compensation ya miezi 6 yake. Ina maana umemdhulumu kweli kweli kwa miezi 6 uliyokaa. Lakini yupo kwenye mapambano. Rafiki yetu Matata, wakili naye wa Mahakama Kuu ya Tanzania, huyu hapa ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Magharibi yenye mkoa wa Kigoma, Tabora na Katavi. Jana alinitumia picha moja, ni mdogo wangu kabisa, usione ametuna tuna. Wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana, yeye alikuwa chuo kikuu. Kwa tulienda Tabora wakati wa maandamano ya katiba. Kulikuwa na mtu mmoja kutoka NCCR anaitwa Msena Nyambabe, ile Ukawa ile. Anitumia picha, yuko kadogo sana, yuko mbele pale, naye alijichomeka, yani aonekane kwenye picha pale, yuko na mwenyekiti wa vijana. Leo ni kiongozi na ni mjumbe wa kamati kuu, tuko naye kwenye kamati kuu ya chama chetu, na safari itaendelea. Nakushukuru sana kwa kuja. Dua, simama. Huyu ni katibu mkuu wetu wa vijana, njoo bana wakuone hapa. Ni daktari wa binadamu, ana degree moja ya udaktari wa binadamu, lakini ndio katibu mkuu wetu wa vijana wa taifa. Kwa mkiona Chadema inazungumza akili, tuna watu wenye akili nyuma ya chama hiki wanaofanya kazi hizo. Na kwa kweli askofu, nataka niseme lengo letu kwa nchi hii ni jema tu. Tunataka nchi hii ibadilike, iwe mahara salama pa kuishi. Mungu ametuweka kwenye nchi hii kwa upendeleo maalum. Hii ni nchi iliyobarikiwa kuliko nchi nyingi sana duniani, lakini watu wetu wanateseka kwa vitu vya kawaida kabisa. Maji ya kunywa hakuna. Tuko ziwani hapa, maji yanatoka ziwa Victoria. Misri mtu akosi maji, anakwenda Misri, watu wanatumia. Unaenda jangwani leo pale Dubai. Mimi nimeenda Dubai mwaka 2006. Unaangalia Dubai, Dubai mwaka 61 sisi tunapata uhuru, ina watu 70,000 peke yake. Jangwa, watu wanatembea wanaokota tende kwenye jangwa. Leo kila mtu akiiba pesa hapa anaenda kuficha Dubai. Hakuna hata maji. Wametengeneza mpaka mvua artificial ya binadamu, wameweka huko, wanarusha si chumvi, wanafanya nini, teknolojia, wanaifungulia mvua inamwagika pale. Sisi tuna mvua kila mwaka. Watu wetu hawana kilimo cha maana, watu wetu wana matatizo, wanalala sehemu mbaya, wanatibiwa vibaya, hawana maji. Lengo la viongozi wetu wote hawa mnaowaona na wengine wote kutoka kwenye kila wilaya wanafanya kazi bila kulipwa, ili tubadilishe nchi hii, tutumie rasilimali za nchi hii kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo ninataka niwashukuru wote. Leo ni siku ya furaha, hatutaki kufanya hotuba hapa. Tunataka tule, tumalize, twende uwanjani. Lakini nataka niwashukuru sana wote mliokuja. Kwa kweli kabisa nimefurahi mno. Nimalizie kwa jambo alilosema Mheshimiwa Ngoto. Viongozi wa dini wa kweli tangu zamani kazi yao ilikuwa ni kupambana na tawala mbovu.
Ndio tunaosoma mitume wengi wa kwenye Biblia. Mimi sio mjuzi sana wa Biblia, lakini kuna vichache vichache vile nikienda kanisani nashika, na kichwa kinaweza kushika mambo. Kuna mitume walikuwa na wakabili, wanamkabili Mfalme Daudi. Mwambia bana, wewe kuna mtu ameiba, ana kondoo wengi lakini ameiba kondoo wa mwenzake hapa. Unajua kile kisa cha mke wa Uria na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akasema huyo mtu ni mbaya sana, anapaswa ashughulikiwe haraka. Baadaye nafikiri nabii Nathaniel akamwambia huyo mtu ni wewe mwenyewe. Sasa hebu fikiria mfalme. Unajua tawala za kijamhuri, rais mamlaka yake ni ndogo kwa mfalme. Mfalme zamani akifa anazikwa na mtu mzima, unachaguliwa uzikwe naye. Hiyo ndio ilikuwa power ya mfalme. Mfalme akisema msiamke, ukiamka umeisha. Anaweza kuwafuta. Lakini mitume walikuwa na uwezo wa kuwakabili wanapoenda wrong. Tusiwaogope binadamu wenzetu kama tunasema ukweli. Na napenda niwashukuru sana nyie kwa kuja hapa. Kama jambo hilo ni la kweli, hata kama una mapembe yanatoboa mbingu huko, kwa sababu mwisho wa siku nyie mnamwamini Mungu ndio wa kuogopa, sio binadamu ambaye na sisi tutakufa naye tu hapa duniani. Hata awe na nguvu za kiasi gani, na yeye atafanya nini? Ataondoka. Msinyamazie maovu, msinyamazie wizi unaoendelea katika nchi hii, msinyamazie utekaji. Nchi hii ina mifumo ya kisheria. Kama mtu amekosea, akamatwe, apelekwe polisi, apelekwe mahakamani, mahakama zimhukumu, sio kumpoteza. Leo tunazungumza kijana mdogo wa miaka 20 na kitu, Deogratias Soka amepotea leo ni miezi 6, familia yake haijui ifanye nini, walie, waomboleze, wafanye. Hebu fikiria mtoto wako achukuliwe na usielewe yuko wapi, hujui amekufa, hujui ni nini, unaomboleza. Fikiria hayo mateso tunayoachia watu. Kwa nini basi usimuue huyu mtu, wajue kwamba mtoto wetu amekufa? Na katika vile Mungu alivyotuumba, waomboleze na wasahau, waendelee na maisha. Lakini unaamua kutesa familia nzima, wanakaa leo mama yake. Hatuwezi kuendelea kuvumilia mambo hayo. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu mliokuja hapa, na mengine tutazungumza kule uwanjani. Mimi na Tundu Lissu tutaongoza wanachama wetu kuhakikisha tunakomesha huo uhuni katika nchi hii, na tutaomba mtuunge mkono. Hatutakubali tena nchi hii kuendelea kuwa sehemu ya kuishi kwa hofu. Tunataka nchi hii tuishi kwa amani, tushindane kwa hoja, njoo mezani. Sisi kwa mfano, mfumo huu mnaosikia wa kanda, ukiangalia Marekani leo wana kitu, Marekani inaitwa United States of America. Zile states ni majimbo. Ndio sisi mfumo wetu wa Chadema, na sisi hizi kanda ni majimbo. Kwa hiyo tunakuwa tutafute hivyo vyeo vinavyoitwa wakuu wa mikoa, kwa sababu ni watu hawana kazi. Nini kazi ya mkuu wa mkoa? Eti ameteuliwa kumwakilisha rais dhidi ya nani? Rais wewe umechaguliwa na wananchi, unawawakilisha wananchi, unawajibika kwa wananchi, mbunge awajibike kwa wananchi. Sasa wewe unateua mtu unamleta hapa mkuu wa mkoa, eti anakuwakilisha wewe. Kwa lipi? Kwa kazi gani? Una watendaji hapa, una mkurugenzi hapa, una polisi wako hapa, una jeshi liko hapa, una mtu wa usalama wa taifa. Hao wote wanakuwakilisha wewe, wafanye majukumu yako. Huyu mkuu wa mkoa anakuwakilisha kwenye nini? Huu ni mfumo wa kikoloni. Hao watu walikuwa wanawekwa kama chawa wa gavana kusikiliza nini kinaendelea huko, tuwanyanyaseje hapa, tufanye nini? Kwa hiyo sisi Chadema tunafuta huo mfumo unaitwa wakuu wa mikoa, ma DC, sui makatibu tawala, watu hao ambao hawana kazi wote tutaondoa hizo kazi, fedha hizi zibaki kwa wananchi. Hawana kazi, hawana kazi za kufanya. DC kazi yake ni nini? Unatoa mtu Tunduma unamleta kuwa DC wa watu wa Tarime, hajui utamaduni wetu. Mbunge hapa akiwa kiongozi wetu anajua hapa Kuria tukiongea hivi maana yake nini. Matokeo yake ama DC anaweza kuchukua mtu anamlazimisha akae na mama mkwe wake. Sisi kwetu ni hiyo ni kitu kibaya kwa sababu haelewi. Kwa hiyo tunataka tukomeshe huo mfumo.
Tuwe na viongozi wa kuchaguliwa. Tutakuwa na gavana labda kwenye kanda, huyo mtu anawajibika kwa wananchi wa kanda yake nzima. Makusanyo haya yakikusanywa hapa leo, ichimbile zikikusanywa hapa zinaenda kapukura serikali. Kuanzia hapa zinaibiwa zikiwa zinakusanywa ta ta ta, zikifika kule tena bunge linakaa linapanga bajeti, zinaanza kushuka tena, zinaibiwa ta ta ta, zikifika huku kamebaki karobo. Why do you do that? Kwa nini fedha zinazokusanywa kwenye ushuru wa Tarime zisibaki kwenye halmashauri ya Tarime na madiwani wapange budget kwa ajili ya wananchi na wawajibike kwa wananchi moja kwa moja kwa fedha zao za pale? Ndio maana sisi tunaleta mfumo wa kanda ambao utasolve matatizo haya yote. Tutakuwa na serikali ndogo ya kitaifa inawajibika na mambo ya nje, inawajibika na jeshi, inawajibika na mahusiano ya kimataifa, labda na mambo mengine machache. Lakini kwa mfano hivi, kwa nini tuwe na elimu ambayo ni uniform nchi nzima hii? Sisi hapa Wakurya kwa mfano tuna dhahabu. Kwa nini tunafundisha watoto wetu kilimo cha migomba Jamaika, wakati sisi hapa hatutakiwi kulima migomba? Hapa tunatakiwa tulime, tufundishwe dhahabu inachimbwaje, tuchimbe dhahabu hapa, tuwe matajiri hapa, kwa sababu tuna dhahabu hapa. Why? Kwa nini tufanye hivi? Kwa nini unaenda kumfundisha mtu wa Singida ambaye ana alizeti pale, unamfundisha namna ya kulima mihogo, kwa sababu mihogo pale haikui? Huyu unapaswa umfundishe namna ya kulima alizeti, kuweka kiwanda cha alizeti, azalishe mafuta, auze kimataifa, soko lipo duniani. Tuna watu thinking imegota, ndio maana tunaleta mfumo utakaotatua.